Mdogo wangu, Mungu amlaze mahali pema peponi, na Mungu atakuja kumlipia kwa jambo hili.
Wa Sodoma waliangamizwa wenzetu waliopita. Ilikuwa nusu nusu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi tungeangamiza, sisi tungeangalia, hatupo vile hatupo, lakini nusu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tutakuja tu hapa. Tutakuja, lazima mtu fanya ufanye, lazima Allah atakulipa bwana wewe. Sasa vijana wenzangu nakwambieni jamani, hiyo sio taratibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tufanye ibada, siku zimemalizika jamani, siku zimemalizika. Leo tunamalizika karibu yaani karibia simu karibu masiku matatu hata manne, watu wanakufa, watu wanazikana, wanakufa, wanazikana, bado mimi na wewe tunabakia. Mtume anasema kwamba iktasim khamsun qabla khams, tushughulike mambo matano kama matano hayajafika, mambo matano hayajafika, hayataka kabla mautika, uhai wako kabla mauti wako jamani, uhai ya mtu kwa nao tushuke na Allah subhanahu wa ta'ala jamani, ndugu zangu Waislamu. Na vile vile wasa hata kabla sukumika, yani uzima wako kabla, yani uje na luganzia pale, sio wakati huo una ukimwi, una kaswende, sijui wewe una ugonjwa wa kansa, unakwenda pale luganzia cha wangu baba nikitoka kupata wewe nitafanya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe fulani ni mkubwa wewe, kuna panki wewe. Ha? Hapa duniani wewe uko mzima na afya zako nzuri, uje na luganzia na mipira inapumua gesi, wakati huo unasema mimi nikipata ugonjwa bwana, mimi bwana nitafanya ibada sana mimi kitoka hapa luganzia. Mipira kati inafanya kazi yake ndugu zangu Waislamu. Mavya kutoka kati huo ndugu zangu Waislamu. Hapa una afya zako sasa, ndio kwa wewe ndio ujipinda na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini leo huna mpango, unafanya visungula vyako, una leo una kazo tu basi. Huu ni mtihani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa faraghaka kabla shughulika. Na muda wako wa faragha ni muda ambao huu una kazi hivi sasa, una kazi yote uko busy. Fanya miamala ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa shababaka kabla haramika. Ujana wako kabla uzee wako. Huu ndio ujana jamani. Huu ujana tu sasa, ashababa ni majunun. Ujana ni nusu waenda azimu jamani, ujana ni nusu waenda azimu. Kwa hiyo waenda azimu wapo? Tunao waenda azimu sasa wapo, menywele yao ya ajabu ajabu, mayele wapo hapa. Eh? Minywele yao ya ajabu kimio kama kiangalia kama vile mtu mwenda azimu kwa makopo. Ni sababu zake jamani, ndugu zangu Waislamu. Huu ndio Uislamu kweli huu? Bahati mbaya umekufa sasa hivi utamjibu nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wewe kutoka leo hivi sasa hivi yuma mapendeni tukana kijana kama mdogo sana kaondoka. Ukitoka roho utamjibu nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jamani? Eh? Hapa ndipo kujiuliza wewe ujana wako, je, ndio Mungu alikuamsha na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kuna uzee? So uzee wakati huo kama mzee labda nguvu una ndio unaenda msikitini na kuswali, mimi astaghfirullah, astaghfirullah. Wewe nini wewe? Una chochote tukipata wewe na kuwa mpumbavu mkubwa tu wewe, puzi. Qur'an imam, Qur'an ndio imamu wetu sisi jamani. Leo Qur'an imeachwa. Watu na kufa kila siku, lakini hata mazingatio hakuna. Qur'an ni mwongozo kwa watu jamani, ndugu zangu Waislamu, Qur'an ni mwongozo. Mungu alisema shahru Ramadhani unzila fihi alquran huda linnas. Qur'an imeletwa tu mwongozo kwa watu. Qur'an hatuitaki ndugu zangu Waislamu. Lakini wewe yali yako, sisi tutakufa tutakuzika. Kuna waswali sunna wenzetu wale fuga ndevu kwa Sheikh Mheshimiwa hapo. Sheikh wangu wanakufikia tu, hakuzida taratibu za ziji kama hivi. Sheikh simetakini kama huyu Sheikh hakufundisha maneno. Hakufundishi. Unajua mwini nakutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Swala la msingi ndugu zangu tusome Qur'ani ya Allah. Na Qur'ani ya Allah hivi haitakiwi, nasema hadha hadhir. Sheikh anaturekodi. Qur'ani ya Allah haitakiwi hivi sasa. Kwa sababu nini iko Qur'ani ya Allah? Madrasa ziko zimejaa madrasa Goba, lakini wasomaji Qur'ani hakuna. Wewe mzazi mwenyewe pa tuition unampeleka mwanao tuition akasome Qur'ani ya Allah tajuzuama hakuna, haijui. Ndio kwanza akisema mwanao kwa kile chekechea akianza pale akisema English medium anakuambia shekhe wangu. No of course yule. Sio? Eh, no problem. Yaani ndio hivyo, sio mzazi sasa makonde mdengeleko. Wewe vile ndio kusaidia nini ndugu yangu? Huyu hapa no problem hapa haiji, no problem kaburini hapa haiji kaburini hapa. Lazima ataambiwa maneno ya Kiarabu na atasema Kiarabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo Qur'ani hatuitaki. Qur'ani ifanye hapa hapa ndio kazi ndio hapa hapa tu basi, lakini duniani watu na maisha yake tu duniani hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, watoto wenu jamani, innama amwalukum wa azwajukum wa auladu fitna. Watoto na mali na wake ni mtihani kwa Allah. Utashtakiwa wewe baba wewe, mwanangu Qur'ani hakunisomesha Qur'ani ya Allah, hapa kaburini utaambiwa vile vile. Kwa nini mwanangu hajafanya vya Qur'ani? Ah, mimi niko na masuala ya dunia tu bwana. Elimu dunia shekhe wangu, elimu ya kudanganyana shekhe wangu hii. Mtoto afa form 4 hana kazi, hana 6 hana kazi. Anafanya nini? Akona makopo baadaye. Unasemaje? Eh? Watu wana degree zao hapa. Lakini mshahara kuna makopo shia shekhe anakuwa kuna dume zima kuna makopo shia ndio ajira hiyo. Eh, si mtihani huo? Sasa ndugu zangu nakwambieni jamani. Tusiwe muda mrefu sana, tuchoshe muda, lakini nakwambieni swala msingi. Dunia jamani imekwisha. Dunia imekwisha jamani. Kama unaona mpya lakini dunia imekwisha. Tahadhari sana mwisho wako mwema. Tafuta mwisho wako mwema ndugu zangu Waislamu. Ukiondoka hapa kwa Allah utajibu nini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Hii sio sehemu ya mchezo wa sehemu ya utani ndugu zangu, kama ni utani. Utani pa haupo utani jamani. Mtu kafa utani gani ndugu, utani gani ndugu zangu Waislamu? Huu sio utani, mtu akifa ndo kafa. Kwa sababu kuna malaika za Allah pale wanashuhudia. Hivi sasa tunaongea, cha Allah anashuhudia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba sasa udhkuru mahasina mautakum, tajeni mema ya maiti zenu, wakufa an masawihi. Mjizuie maovu yako, yataji maovu yake. Marehemu alikuwa hivi, sio mtume anataka tukataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sasa jamani, mimi leo utani bwana, utani bwana. Wewe mimi kama mndazimu afu utani, utategemea mbele ya kufa jamani. Kuna utani jamani huu? Sio utani jamani. Vijana wenzangu na kuhusieni pamoja kuhusia nafsi yangu. Lengo kubwa sehemu hii ni sehemu ya mwisho, tuna majonzi na fikira kuwa kwamba ameweza kaondoka, mimi na wewe ni marehemu tarajiwa, mdeo tutaondoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu bwana unavyomuona huyu, unavyomuona huyu bwana huyu, yeye hakupenda afe.
Haya yanatosha, isipokuwa moja tu, pindi linapotoka mawaidha ya watu walie wanacheka. Mwalimu hapa alitoa habari nzuri sana ambao watu waache mabaya wafate mema, watu wanacheka. Vote watu mabaya wao wanacheka. Sasa utalia lipi? Ililie nafsi yako wewe mwenyewe, itahusu wewe mwenyewe ulie kwa mambo unayofanya, sio wakulilie kinyume tunavyofanya utaratibu. Maana sasa hivi tuna utaratibu watu wanamlilia. Hapana, wewe mwenyewe ujililie kwa mambo unayofanya. Al-Fatiha.